Odiwo kwani alitoka Kitisuru? Na nani amechoma hii kitu Odiwo. Odiwo. Nani alikuwa amechoma hii kitu? Hizi vitu nani amechoma?
Ni bwana yako ndiye alikuwa anafanya usafi.
Odiero ndiye amechoma. Maiye Nyasaye huo.
Ndiye akachoma hizo vitu.
Yaani Odiero Kai.
Kwani Lencer, na kwani unaingia na hujaniambia?
Yawa maye maye.
Kwani umechoka aje? Nini ni maie?
Na umechange nyumba.
Nyumba imechange. Ni nini?
Hey! Kwani nani alikuwa anafanya usafi hapa?
Si mimi ndio nilitoa vitu hapa chini nikachoma huko.
Hey! Yawa Nyasaye bora.
Sasa uora gani?
Ebuto.
Umetoka na gani huko nyuma?
Hey!
Ama watu wa kwenyu wamekuroga?
Apenzi ya wanani? Nani alikuambia usafishe chini ya bedi yawa?
Ni nini mbaya na wewe umetoka kwa nyumbani sahii na unaanza na hey, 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 hey.
Hey!
Hey gani?
Umeniua Nyasaye, umeniua yawa.
Nimekuwa aje na ndio umeingia kutoka nyumbani?
Kuna nguo nilikuwa nimeweka hapa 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 mwisho hapa yawa.
Hizi nguo zilikusuoni nyumba nimezisafisha safi. Inakuonyesha tu you are not qualified. Kama mimi nimebaki peke yangu na nimesafisha.
Kuna nguo nilikuwa nimeweka chini ya bed hapa, nguo ya black umeipeleka wapi?
Hiyo nguo ya black, hizo vitu nimechoma huko nini? Lencer, kwani umerogwa kwenyu ama ni nini?
Hiyo nguo ilikuwa imebeba pesa ya watu wa chama 80,000.
What are they? What are 80? 80,000. 80,000.
Sasa mi nitafanya nini? Nitapea watu pesa gani?
The big question tuna Lencer, 80,000 ulikuwa nayo kwa hii nyumba na nimekuomba pesa mara ngapi Disemba tulipe nyumba?
Nyasacha.
Ulikuwa na 80,000.
Nilikuwa pesa ya chama. Pesa ya chama nalipa nayo nyumba.
Bwana hukusema na nimechoma pesa.
Na mbona ulikuwa unasafisha hii nyumba?
Wewe unaongezea watu umaskini. Sasa nimechoma pesa, pesa hata sitawahi pata. Nachoma pesa na sasa nitapata pesa wapi?
Yaani mradi alikuambia usafishe nyumba yawa.
Yaani mwanamke uko na 80,000 kwa nyumba, mimi unaniomba mpaka fare ya kuenda kwenu.
Nataka kufanya nini? Hiyo 80,000 haikuwa pesa yangu.
Alafu unakuja hapa ati nimemaliza.
Hiyo ilikuwa pesa ya chama, mimi ndio secretary.
Sasa kama pesa ya chama siweke vizuri.
Mimi ndio treasurer, si niliweka vizuri hiyo pesa nimeweka hapo miezi ngapi?
Yaani unakuwa na 80,000 kwa nyumba, mimi nang'ang'ana kukusaidia. Alafu unakuja hapa ati nimekumaliza. Na kumalizia nini na umebaki bado uko mzito? Na kumalizia nini?
Yawa, Nyasaye uona.
Acha kulia hapo. Unanipeleka sana na umeficha pesa hapa. Sasa I'm disrespectful to money. Nachoma pesa ni kama ni
Yaani unachukua, aunge feel the notes inside the bee. Aunge feel.
Anga sell the note gani na kizungu zingine umetoka nayo ati what are this? What are this?
Sasa naenda kuambia watu nini?
That is fallacy, usiniletee mdomo hapa.
Mbona unaniua nikiwa uhai?
Wewe wakati ombangi yangu mliipata na mtoto ya sister yako mmebomoa hapa, nililia.
Ombank ilikuwa yangu, uliniambia nichukue vitu Jumia.
Nililia.
Ombank ilikuwa yangu.
Mimi nilikuwa nasafisha nyumba, kila kitu nimechoma. Unafanya nachoma pesa hata sidhani kama nitakuwa tajiri.
Sasa mbona uchome pesa? Au ungefeel hiyo kitu imebeba vitu ndani, ufungue uone surely.
Nitakuwa tajiri gani? Au could I fail? Au could I fail? Au could I fail?
Hiyo nguo si nilikuwa nimefunga tu na pesa ndani yawa.
Acha kuniletea mdomo bwana.
Kora wa timu, au unataka kufanya nini?
Umeanza mwa 2025 vibaya sana na hasira na ndio umeingia sahi.
Hey, umeniua, umeniua, umeniua.
Sahi ndio umeingia sahi. Hakuna kuua hapo. Unapeleka mtu hasara na unakuja hapa na nimekuua.
Hey, ya Nyasaye uora.
Acha wakufunge.
Hey, ya Nyasaye.
Acha watu wa chama wakufunge.
Sasa wakinifunga maisha, wakinifunga maisha.
Si ndio maisha yako ibadilike. Ukuwe na akili ya kuishi na mwanaume. Unaficha pesa hapa alafu unaenda, si ungeenda nao kwenu?
Ama umeficha hiyo pesa. Kama umeficha hiyo pesa nipatie.
Si ungeenda, hakuna pesa nimeficha. Si niletee hiyo mdomo yako.
Kama umeficha hiyo pesa nipatie tafadhali.
80,000 yote na mimi unaniomba mpaka fare ya kurudi. 80,000.
Haikuwa pesa yangu, ilikuwa pesa ya chama. Uo usikii maneno.
Chama si mungegawa Disemba. Si mungegawa chama Disemba.
Ilikuwa tugawe hii Januari juu Desemba, Januari kuna njaa.
Pendi hiyo michezo mimi.
Ama umeficha hiyo pesa kwa hii nyumba.
Tafuta mali nimeficha.
Kama umeficha hiyo pesa na achana tu na wewe, narudi kwetu.
Si urudi uko na fare. Kama 1,200 yenye nilikupatia upande nayo Nyaugenya juu.
Ilikuwa 1,500.
500 yenye nimekutumia uko na ya kurudi. Uko na ya kurudi.
Ulinitumia 1200, 300 nilikuwa nayo.
Wewe Milan the shit bwana. Face it, you will face it with your body. Nani alikwambia usiweke pesa? Si niliza kukataza usiweke pesa hapa. Hii ni nyumba ya kuweka pesa.
Mimi nilikuwa treasurer. Mimi ndo nilikuwa treasurer.
What if kama singechoma takataka, si nyumba bado inaweza chomeka? Na nilikwambia hii nyumba si kuna pesa nyingine ufai kuweka, hata inaweza chomeka tu. Unafanya nachoma pesa, sijui kama hii mwaka nitapata pesa.
Sasa nitafanya aje?
Pesa inaona ni kama na wadharau. Mimi singejua.
Nitafanya aje? Si uende unikopeshe hata kwa foreman wenyu basi.
Unafunga pesa kwa nguo ingine chafu ya black ati sasa ndio nisijue.
Si ungefunga tu pesa mzuri uniambie hii pesa ni ya chama. Si muweke pesa kwa bank.
Enda. Enda ukope foreman.
Hakuna pesa nakopa.
Enda ukope foreman, nitakuwa
Foreman kama analipwa 20,000 anakopa 80 kwa wapi? Acha kuniletea.
kompa contractor basi. Si ukope contractor.
Yaani umeweka pesa hapa, mimi nang'ang'ana kukusivini.
Acha kunipigia nduru na ushachoma hiyo pesa uoi. Yaani waunge feel pesa ndani. You don't know the feel.
How can I feel money?
You don't know the scent of money.
Where did you send the money? Where did you know?
Hujui harufu ya pesa.
Acha kuniletea mdomo bwana.
Pesa hata uguze tu kwa nguo hivi, si una feel tu hii ni pesa.
Kama una feel iko wapi? Ndio ile.
80,000 huwezi feel hizo makaratasi zilikuwa zinakuka pesa ichomekangi yote.
Eh. Na hii mwaka sina michezo.
Mbona sijapata pesa hata hapa nje?
Mwaka sina michezo. If you can't stay, you go.
Hey, yawa.
If you can't beat them, join them. I don't give a damn. Sipeanangi damn anything.
Naenda kuambia watu nini?
Eh?
Naenda kuambia hao watu nini?
This is not for better for worse. This is if worse, you live. You can't live for better for worse. Umeweka pesa hapo, wewe umejificha, wewe unasikia vizuri unanona, mimi nang'ang'ana kwa kibarua.
Sasa nimenona wapi?
Eh.
Si mimi nilikuwa kwetu.
Kama ulikuwa kwenyu, mbona uliacha hiyo pesa hapa? Si ungeenda nayo?
Si pesa nimeweka hapo miezi ngapi?
Sasa pesa umeweka kwa nguo inakaa imechafuka.
From mwezi wa tano. From mwezi wa tano ndio tuende tugawe pesa Januari.
Eh. Usiniletee mdomo mimi. Hapo usiniweke kwa kesi ya wamama ya wachama.
Unadhani nimeweka hiyo pesa? Na kiherehere ya usafi ilikuja saa ngapi?
Mimi ni mwanaume. I'm a man enough. I'm a man enough.
Ulikuwa unatengenezea nani nyumba ndio ikuwe safi hivi?
Eh? That is fallacy. Usiniletee mdomo bwana.
Ulikuwa unatengeneza
Inakuonyesha you are not a wife enough kutengeneza nyona nyumba yangu vile inakaa smart. Sasa hii umesharudi hapa kutupa tupa manguo hapa chini. Umetupa sijui nini. Unaweka 80,000 aje kwa nguo imeraruka. Hiyo ni kudharau pesa. Na hiyo madharau ndio maana pesa imekataa. Utajiri imekataa because of that silly mistake.
na niliambiwa nipeleke hizo vitu kwa bank.
Eh. Si ungepeleka kwa bank? Uko kwa bank unajua hata kufinya hata ATM ya kupeleka pesa. You are just there for marriage.
Uko sure hukuchukua hizo pesa?
Hakuna pesa nilichukua, usiniletee mdomo.
Kama ulichukua nitajua tu.
Eh.
Kama ulichukua venye mdomo yako ni ngumu.
We maliza na watu wa chama mwenzako, usiniletee hiyo mdomo yako.
Pesa inaweza chomeka mpaka wewe hukuona hata vumbi ya pesa.
Eh. Wamechoma mpaka Kenyatta. Wewe unasema nini?
Pesa inaweza chomeka mpaka ikue nini yote.
Kwani banki ikichomekanga inachomeka wapi?
Ikue dust. Si unapata nyiri nyiri.
Usiniletee kisirani.
Si ungepata, ningeona hata nyiri.
Kama umesha kuwa na boyfriend wako ushago unaleta excuse uende, just go. 80,000 chama ya watu inatoanga per week 300. 80,000 mnatoa wapi?
Hiyo si chama ya watu wa 300.
Acha kuniletea mdomo bwana.
Hiyo ni ile ya 2500 na tumeiweka from mwezi wa tano last year.
Nani alikwambia uweke kwa hii nyumba? Nani hapa ni nyumba?
Mi ndo nilikuwa treasurer.
Hapa ni bank. Wacha kuniletea bwana. Mimi nilikuwa nachoma takataka, sasa umeona nimechoma pesa.
Yaani niliolewa tu na mumu.
Eh?
Mumu.
Na si umetoka kwenu, umerudi kwa mumu.
Mumu.
Si ungeenda kwa mumu.
Mumu. Mtu hawezi sikia harufu ya pesa.
Eh?
Mtu na unafanya kibarua unalipwa. Usiki ujue harufu ya pesa.
Yaani unaficha pesa na uko na bwana hapo unamwambia mpaka unanipigia simu nitumie 1500 nirudi Nairobi. Nitumie 1500 urudi Nairobi. Sasa hii umerudi hapa na kisirani. Hii nyumba ilikuwa na furaha. Hata na mapasita wamekuja hapa. Na furaha Mungu, nyumba ya Mwenyezi Mungu. Eh? Siniletee mdomo hapo. Mimi nang'ang'ana mtu anaweka pesa 80,000.
Wacha kunipigia nduru, niko na stress woi, niko na stress zangu.
Eh. Stress ni yako. Kama uko na stress you do the do before the do does. Hakuna mtu alikutuma kuwa stressor. Na kuwa stressor na unaishi kwa kijiji. Eh. Sasa wezi wangejua umeficha hiyo pesa hapa tuuliwe. Heri zimechomeka. You are just a nuisance. Eh. You are a nuisance bwana. Wewe ni kisirani tu unaletea watu. Hakuna kitu unajua.
Tena nikope basi hata.
Enda ukope. Enda ukope. Si unaangaliwangwa huko nje na watu wa V8. Si uende kwa watu wa V8. Niletee mdomo hapo.
Sasa unaweza pata mtu kwa barabara na unamuomba 8.
Si unanirengeanga hapa ati watu wa Range Rover. Si uende kwa watu wa Range Rover.
Sasa mtu unaweza patana na yeye kwa barabara na unaomba 80,000.
Acha kuniletea. Eh. Unaficha pesa hapa sasa hii imechomeka. Ungesema hiyo kitu ingefanyika. Si heri tungetumia tuseme ati ilipotea.
Ya, wachana na mimi.
Eh.
Ah.
Lala kama unalala wewe.
Ay.